Kajua ameniweza. Eh? Kaamua kunificha mimi. Mimi ananificha mimi. Sasa nitamkomesha. Nitamkomesha. Kaondoka kwa mume wake, kaondoka chuo. Katoroka, si ndio hivyo? Ameamua kunificha mimi. Mimi huwa sifichi kitu chochote kile. Sifichi kitu chochote kile. Hanijui vizuri. Hanijui. Kwanza kaenda wapi? Eh? Kaenda wapi? Uko wapi nauliza? Uko wapi? Jitokeze. Mtajua tu. Mtajua.
Sema mshikaji wangu sana dakika saa ngapi hapa? Maana sielewi.
Eh? Wewe vipi?
Fresh unapaje?
Maana ghafla binivua hapa. Maana sijazoea kukuona maskani hapa. Eh? Hapo mficha nini?
Hamna kitu, mkono tu baba.
Mimi nikajua macho kuuma, kumbe nikajua macho ugonjwa. Kwa macho nakula ngada eh?
Unajua tena sasa hivi baba wangu, unajua ugonjwa wa macho umeingia sasa. Oh, hujakupata nini?
Wewe unakula ngada mshamba wewe.
Sio kweli baba. Mbona kama hivyo yani?
Aone kamita mia.
Hiyo sio kali, napingwa.
Sema baridi tu. Sasa unakula. Eti niwashe kitu basi ondoke.
Sema hapo unyama au vipi?
Wewe unanificha ficha, ungeongea tu baba mtu mimi hivi mwenyewe.
Sasa unajua tena baba mtu akija lazima mwanamke ukali chini unatulia kama vipi yani? Au vipi nasikilizia.
Usiogope.
Wewe umekuja saa ngapi?
Mimi nimefika muda sana.
Muda hapa nilikuwa nimekaa mwenyewe hapa sielewi, hana mawazo, yani stress zimejaa kichwani hapa.
Ndio. Unawaza kitu gani?
Mambo mengi.
Mambo mengi. Kitu gani unachokiwaza?
Eh. Unajua tuna mambo ya kifamilia haya bwana.
Ya kifamilia.
Na mpaka najuta yani.
Mke wako yuko wapi?
Kwa hapo unyama au vipi? Jipange baba mtu.
Wenyewe baridi tu hapo.
Au vipi? Shika.
Ah. Kwa sema nini usijue.
Leta mandinga hapa. Au sio?
Haizitikadi Mungu nipanga mapema babu. Sio na ile maskana hapo ile wewe umezingua.
Sasa unajua maisha yako utapanga vipi mwanaume hapo unaishi naye unavota. Utakuelewa? Lazima ngoja zangu maskani kwa masela yangu tunakanyaga kitu mimi natembea au vipi?
Basi poa tu.
Au si?
Yangu mimi.
Eh.
Mke wangu mwenyewe sielewi, anakaja leo wiki ya tatu leo hayupo nyumbani. Ndio maana hapa nipo na stress hapa sielewi. Ila amekuja wewe hapa. Uko vizuri? Amekuja saa ngapi? Mpaka hata sijakusikia.
Nimefika muda sana. Ulikuwa umekaa chini umejinamia. Shida nini?
Kama nilivyokuelekeza sielewi.
Mke wako anajikuta mjanja, si ndio hivyo?
Kwani kafanyaje?
Nakuuliza, mke wako anajikuta mjanja?
Kwani kafanyaje? Mimi namtafuta hapa nipo naambia namtafuta mke wangu mpaka sasa hivi sijampata.
Mimi mwenyewe namtafuta vile vile.
Unamtafuta kafanya nini?
Wewe si unamtafuta?
Eh.
Wewe unamtafuta kafanya nini?
Sasa kama ile mke wangu, sasa wewe si mimi ile mke wangu, kama mke wangu lazima nimtafute.
Na mimi mwenyewe namtafuta.
Wewe ndo kafanya nini? Au yuko wapi? Ungeniambia yuko wapi ndo ungeniambia vizuri.
Sijajua yuko wapi. Kama
Da. Oe.
Rudi.
Oe.
Unaniambia?
Oe.
Oya.
Oe.
Oya.
Oe.
Oya.
Oe.
Oya vipi babu?
Nishaanza kupanda.
unavyomtafuta wewe na mimi namtafuta vile vile.
Tena. Sijui, ngoja basi niende kwa mshikaji pale nikamuulize vizuri, atakuwa yuko wapi. Sasa nimesikia. Mimi ngoja niende kwa.
Blaza. Shwari. Sasa hivi shega, hata kama kataa unipatana kama siku ile baridi tu. Bila kutia tano kinguvu. Eh. Haiwezekani. Uwasikie mambo kitu moja. Yaani hapa kama barafu baridi. Nisikize kitu kimoja, nikwambie kitu kimoja, sawa? Yule jamaa yako namtafuta mpaka sasa hivi simuoni. Kaondoka na mke wangu. Eh. Nataka nijue yuko wapi?
Kwa afisa yenu ushaniona mimi ramani. Ushaona na mimi mapu au vipi?
Kwa nini haiwezekani kila siku nimekuta nimeenda kule nimekuta wewe. Tena hapa nakuta wewe. Ina maana hizi chocho za mshikaji. Sasa wewe inaonekana unajua ramani zote.
Kwa mdogo wangu nataka ramani au vipi?
Wae. Yaani hapo hata mimi nataka unipe jibu moja. Wewe mshikaji yuko wapi?
Sio nataka ramani omboi.
Watu tunakwambia huyu mshikaji yuko wapi? Yaani kama baridi barafu tu. Yaani kama kupiga tupigane tu. Sikuogopi yani, nataka unavuta nani? Mwenye nishavutaga hizo za zamani kipindi hicho yani. Kama hata hela hajazaliwa, tunavuta kipindi cha miaka 98.
Naanza kupanda.
Wewe babu bado unakata simu kishenzi, alafu unajua yangu imeisha.
Wewe sikia tukitoka hapo naenda kupika ugali.
Nyingine iko wapi babu?
Bila sitaki ubwabwa. Tukisa nakuachia.
Nasikia kupiga mwingine au sio? Nipe basi nikate kidogo.
Nakuachia mtu tulia, utaanza kujamba jamba.
Bwana, unaona babu dharau zako unanitia mimi kujamba jamba au vipi au sio? Eh? Sasa nikate kidogo stimu hapo unanikatisha.
Wae. Afisa. Mtani kwangu mimi sipendi uchura.
Nishavutaga zamani.
Afu mtani kwangu mimi sipendi ubisho.
Nishavutaga zamani.
Ushansoma?
Nishavutaga zamani blaza.
Ushansoma mdogo?
Blaza nishavutaga zamani blaza.
Unalijua ziwa Victoria?
Blaza.
Nitakuchomea sigara.
Muda.
Empita hivi.
Nakwambia blaza. Nakwambia blaza.
Shamba. Afu watoto wengine sio wamejambwa. Kuja kuharibu stimu tu maskani.
Eh blaza.
Ndio.
Kama nilivyokuambia nani wale majamaa wale pale wale nahisi wanashirikiana kutembea na mke wangu. Kwa hiyo sasa mimi nataka mke wangu namtafuta, sijamuona mpaka sasa hivi, kwa sababu pale nilipoondoka siku toka ile wiki imepita hapo, bado tu kwa shoga yake ndo sijaenda. Ila sasa nikatika kumtafuta tafuta mshikaji simpati. Ila nimeenda kwa huyu jamaa huyu anaita nani huyu? Yule kijana yule anaitwa Soni yule. Sikanipiga kisa anavuta.
Subiri kwanza mdogo wangu, subiri kwanza. Unaona sasa maneno ni mengi hadi hoja inakuwa kubwa sana. We unatakaje? Kiufupi tu.
Ye, mimi nataka mimi we blaza yangu utakubali mdogo wako apigwe?
Basi hapo sentence fupi tu. Ushanielewa? Tutakwenda kibabe kwa ubabe. Nang'oa jino, nang'oa meno. Ishaisha.
Ya, mimi naona nakubali blaza yangu. Haiwezekani shemeji yako achukuliwe.
Twenzetu. Ishaisha, usiongee sana twenzetu.
Haya basi sawa.
Nang'oa meno. Wewe lakini unanielewa.
Maana yule kanipiga. Soni kanipiga.